Na tukiingia katika habari za michezo, kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars kimeanza mazoezi ya kwanza chini ya makocha Charles Boniface Mkwasa na kocha Hemed Morocco. Katika kikosi hicho aliyekosekana ni John Mkude, huku wakimchukua Vincent Andrew kutoka klabu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro. Tupate taarifa zaidi.
Ni mara ya kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuanza mazoezi katika uwanja wa Boko wakiwa chini ya kocha mpya Charles Boniface Mkwasa atakayesaidiana na Hemed Morocco. Na hapa makocha wote wawili wanajaribu kuangalia kuweza kupata matokeo ya kuweza kupindua mabao matatu waliofungwa katika uwanja wa Amani Zanzibar mwishoni mwa wiki iliyopita, na ili kuweza kuangalia kama wanaweza kupata mabao mazuri au matokeo mazuri katika mchezo wa marudiano utakaofanyika katika uwanja wa Namboole jijini Kampala. Naam, hapa nakutana na kocha wa timu ya taifa Charles Boniface Mkwasa. Kocha, vipi unazungumziaje mazoezi ikiwa leo ni siku ya kwanza kukutana na kikosi hiki?
Ya, kusema kweli mazoezi yamekuwa mazuri, wachezaji wote ambao tulikuwa tumewanominate wamekuja, kasoro mchezaji mmoja tu, Aggrey Morris ambaye alipata matatizo ya injury. Hatukujua kama amekuwa very serious, tulimchagua lakini amekuwa very serious, kwa hiyo tumem exclude kwenye team. Badala yake tumemchukua Vincent Andrew kutoka Mtibwa, amemreplace. Na kwa ujumla wote wamefanya mazoezi kwa nguvu sana, na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania, zile silaha zao kweli wameziweka chini, na tunaomba moyo kama huu uendelee, na sisi naamini kabisa kwamba hatuwezi kuangusha.
Ikiwa hiki ni kikosi kipya kabisa, nahodha anatarajia kuwa nani katika kikosi chako?
Ya, nafikiri tutatangaza baadaye leo, baadaye tutakapokuwa tumekuja, pengine mkija mara nyingine tutakuwa tumewapa jina, kwa sababu lazima tuwatazame vetting, tuangalie discipline yao wanakotoka na magani, ili tuweze tutatangaza tu nadhani kabla tujaanza hata session nyingine.
Jonas Mkude amekwenda kwenye majaribio Afrika ya Kusini. Vipi kabla ya hapo ulitarajia kwenye kikosi chako, na labda kama utakuwa umependekeza kuwa kwenye kikosi chako, akifika labda akiwa kama ni siku chache kukutana na Uganda, utaweza kumjumuisha kwenye kikosi chako?
Ya, kwanza niseme nichukue fursa hii pia kumshukuru Jonas. Jonas baada ya kumtangaza alinipigia simu kunijulisha kwamba amepata timu na ameshapata ruksa kutoka kwenye klabu yake. Sasa na mimi napenda maendeleo ya wachezaji. Kwa hiyo kweli ni pengo kwenye timu yangu, kwenye game plan yangu, lakini sina jinsi, sina budi kumruhusu. Nafikiri nimemruhusu kwa njia moja, kwa nia moja kabisa, na ameniambia atarudi pengine tarehe 2. Sasa tarehe 2 pengine itakuwa too late, lakini naamini kabisa kwamba nitamtegemea katika mechi zijazo. Na pia kama atafanikiwa basi itabidi ataongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao watakuwa katika kwenye AFCON.
Kuna sura nyingi mpya, karibu wachezaji 6. Wachezaji hao ukiwa wamejumuika leo ikiwa ni mara ya kwanza, unaonaje morali na hasa katika kwenda kuvunja ule mwiko wa magoli matatu tuliofunga katika kikosi cha kwanza?
Hawa wachezaji ni wazuri, wachezaji wote ambao wako kwenye ligi kuu ni wazuri. Nadhani mwalimu kawateua kutokana na uzuri wao, na nadhani watatusaidia kutokana na kwamba sasa hivi timu imeparaganyika, wengine wametoka, wengine wamebaki. Nadhani tupewe muda, timu itakuwa vizuri zaidi, na mwalimu apewe muda ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu ambao Uganda na michezo mingine ambayo ya kimataifa.
Mimi ninachosema sasa hivi timu naiona ina morali mkubwa na hamna kitu ambacho kinaweza kukafeli, kwa sababu mwalimu naye anaona ana push vizuri, tunakuwa tuna morali wachezaji wote.
Unadhani baadhi ya labda lugha na yenyewe ilikuwa inachangia kwa kocha mpya Martin Nooij, japo ulikuwa wewe ni mara ya kwanza kujiunga na kikosi hiki?
Mimi naona hapana, kwa sababu mwalimu alikuwa anaongea Kiingereza afu kuna mwalimu msaidizi ana tafsiri, kwa hiyo uelewa ni ule ule. Sema labda kuna vitu ambavyo vilipungua, labda kwa mfano morali ulipotea. Sasa hivi naona morali upo.
Tumemsikia kocha mkuu maoni yake pamoja na wachezaji. Je, huko mtaani mashabiki na mapenzi wa timu hii ya taifa wanazungumziaje?
Kocha Mkwasa alipotaja jana kikosi chake cha timu ya taifa, kwa kweli mimi nimefurahi, wachezaji ni wazuri, lakini bado napata mashaka na muda aliopewa kocha Mkwasa, na kingine ni utaratibu wa nidhamu ya wachezaji wa Kitanzania, sababu wachezaji wengi wa Kitanzania ni mara chache sana kumheshimu kocha Mtanzania.
Sitopata shida na kikosi changu cha national team kwa sababu mabadiliko ni mabadiliko. Tunachotaka Watanzania, usahihi wetu, tunataka tuondokane na methali ya rais awamu ya pili kwamba kichwa cha mwendawazimu. Kile kitu kinatumiza Watanzania tuliokuwa wengi. Awamu iliyopita tulikuwa na kocha mmoja Maximo Maximo, aliichukua Tanzania akaiweka katika ramani ya national team, na mpaka watoto wadogo walikuwa wameiona national team. Sawa eh?
Kwa hiyo alijaribu kuwaagea Watanzania nini maana ya mpira. Tuchukue watoto wadogo, tuwaweke kwenye vituo, watakuja kutuokoa kwa baadaye.
Soka la Tanzania linaharibiwa na Simba na Yanga, kwa sababu wachezaji wa timu, yani vilabu hivi. Hatuwezi kupata timu ya taifa bora wakati tuna ligi mbovu. Ligi yetu haina ushindani. Mkwasa tutampa timu, tutakuja tutamlaumu vile vile kwa sababu ligi haina ushindani. Hivi ligi yetu sina timu 16. Unatoka mchezaji unaenda kucheza taifa ambalo lina ligi ya timu 20. Lipi ligi bora hapo?
Tuliowapa wazawa kocha wa Tanzania nao kidogo tuwaangalie wanafanya nini, sababu tumezoea kuwapa makocha ambao wazungu. Sasa wazungu wanatubolongea hapa, sasa bora tuwape hawa.
Kutoka katika uwanja wa Boko jijini Dar es Salaam, Timzo Karugira, Azam TV.